Karibu tena mtazamaji kwenye sehemu ya pili ya mjadala, wakati tunapoendelea kuzungumza kuhusiana na dhulma za kijinsia, na hii leo tukipata sauti ya dini tukiwa naye Jacqueline Skola pamoja na Sheikh Ibrahim. Na tulikuwa kuna Ibrahim ulileta hoja kuhusiana na mafunzo ya dini. Kuna mafunzo ambayo yanajenga na mafunzo mengine yanabomoa. Kwa hivyo hapa inawahusisha wawili, anayetoa haya yale mafunzo na anayepokea haya mafunzo.
Naam. Naam. Mm. Naam.
Pia nikitoa pia mfano wakati wa kufunga ndoa.
Naam.
Tunaambiwa kwamba kitakachowatenganisha ni nini?
Kifo.
Kifo.
Ni kifo tu. Kwa hivyo tunasubiri tu kifo tu ndio kinitenganisha na yule mpenzi wangu.
Mm.
Tueleze kuhusiana na mafunzo mazuri na yale ambayo hayastahili.
Kwanza nataka kukosoa jambo moja hapa, kuweka sawa, kusema kuna mafunzo ya dini mazuri na kuna mafunzo ya dini mabaya. Hilo nataka kulirekebisha. Mafunzo yote ya dini ambayo ni ya sawa sawa kabisa ni ya kujenga, si ya kuvunja. Ni kwa nini? Mafunzo ya dini yametoka kwa Mwenyezi Mungu. Sidhani Mwenyezi Mungu atatuletea mafunzo ya kubomoa. Sasa ni ufahamu ambao ndio unabomoa na ufasiri mbaya wa mafunzo ya dini. Kwanza, kama ni dini ya Kikristo ama ni ya Uislamu ama dini yoyote ambayo ni sawasawa imetoka kwa Mwenyezi Mungu, itakwambia Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma. Mwenyezi Mungu alimuona Adam yuko peke yake, akaona mletee mwenzake. Nikikoti kutoka kwenye Qur'ani inatuambia, na miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu kuonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu ni kuwa amewaumbieni nyinyi wanadamu wenzenu kutoka nafsi zenu, yaani mwanadamu wa kike, mwanadamu wa kiume, sio mnyama, mwanadamu mwenzako. Akajalia baina yenu mambo matatu. La kwanza, kupatikane utulivu. Kwa hivyo katika uhusiano kunatakiwa kupatikane utulivu, kwa kizungu anaitwa tranquility. Ya pili, kunatakiwa kupatikane kuhurumiana. Mtu unayemhurumia huwezi kutaka kuona akiumia. La tatu, kupatikane mapenzi ndani yake, pande zote mbili. Hayo ni mafunzo ya dini. Lakini yakija anafasiriwa na huku mwenye kufasiri anakuja kufasiri na ana mzigo, tunaita baggage ya mila yake. Mimi ni Masai, mimi ni Mkikuyu, mimi ni Meru alikotoka dadangu Skola. Kuna mila za Kimeru, mwanamke anafaa kufanyiwa vipi huyu mwanamke. Kwa hivyo tunachanganya mara nyingine mafunzo ya dini na mila zetu, na sio kila mila zetu ambazo ni mbaya, lakini kuna baadhi ya mila ambazo zinanyanyasa. Kwa mfano, mimi katika mila yangu ya Kimasai, tukichinja mbuzi ama mnyama yoyote, mwanamke hafai kuja karibu na mahali tunapochinjia, na akiona yule mnyama ambao tunauchinja hatutakula hiyo nyama, akae kule angoje, tutamtolea vipande vyake. Na ukiangalia vipande anavyopewa, kwanza ni shingo baada ya kutolewa nyama na mifupa mifupa na mgongo ndio anapelekewa mama.
Kwa hivyo anapewa mfupa hapo, akataka kuna nyama.
Sasa naam. Sasa hapa ikiwa mimi nitakuja kufasiri dini na mtizamo wa mila yangu, ndio hapo utaona kama dini inavunja. Kwa hivyo mimi la kusema ni hili, tufuateni mafunzo ya dini yalivyo. Mwenyezi Mungu ni wa huruma na aliyemuumba mwanamke na mwanamume, na hakumuumba mmoja ni duni ya mwingine, wote wako sawa na kila mmoja ana jukumu lake na tunakamilishana.
Wote wako sawa.
Mimi leo hii ukiniachia peke yangu nyumbani kwangu, hiyo nyumba haitakalika, na yeye nikimwachia peke yake haitakalika, lakini tukiungana pamoja tunakamilishana. Sasa hayo ndio mafunzo ambayo tunafaa kufundisha watu. Halafu baadhi ya viongozi wa dini wanalaumiwa. Ukiona kwa mfano Shakahola aliwapeleka watu kwenda kule kufa na njaa, sisemi kufunga, kukaa na njaa mpaka kufa. Si ni kiongozi ambaye anadai ni kiongozi wa dini?
Ni kiongozi wa dini
Alitumia mafunzo gani?
ya Biblia.
Mafunzo ya dini. Aliyafasiri anavyotaka yeye mwenyewe. Kwa hivyo hapa tatizo sio mafunzo ya dini, ni ufahamu wa mafunzo ya dini, pia kuyafasiri maneno ya dini tukiwa na mtizamo wa mila zetu, na ndio utakuta sasa kuna matatizo hapa. Suluhisho liko wapi? Suluhisho ni turudi kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu aliyetuumba. Unaona gari ya Toyota imeundwa na nani? Mjapani. Unapewa users manual na Mjapani. Anakuambia ukitaka kutumia hii gari vizuri, naenda kwenye users manual niliyoiandika mimi mwenyewe. Mwandishi wa users manual ya ulimwengu ni nani? Mwenyezi Mungu.
Ni Mwenyezi Mungu.
Back to the user's manual. Kama ni Muislamu, user's manual yako ni Qurani.
Ni Quran.
Reverend hapa, user's manual yako ni Biblia, na tutapata suluhisho, Agnes.
Atakutumia Biblia. Ni kweli. Asante sana, umezungumza kweli vizuri. Aya, Jacqueline, pia tukizungumzia na hilo mafunzo jinsi yanavyotafsiriwa pia katika kufunga ndoa. Nimetoa mstari hapo nikasema wakati wapenzi wanapounganishwa pale, mhubiri anawaambia kile kitakachowatenganisha ni nini?
Ni kifo.
Aya, hapa tutafsirie.
Naona tafsiri.
Haimaanishi kwamba ni kukata sasa ndio tutengane.
Unajua tafsiri ya maandiko, kila mtu anatafsiri jinsi ambavyo Sheikh amesema, kila mtu anatafsiri maandiko kulingana na jinsi amelelewa. Kwa mfano, ukiangalia Biblia ni kama kioo. Ukisoma yale maandiko unajiona wewe, unaona jinsi ambavyo umelelewa na hivyo ndivyo unatafsiri haya maandiko. Unapata kuwa wachungaji wengine ama viongozi wa kidini wengine wameinfluensiwa sana na mila na tamaduni za kwao. Kwa hivyo hata wakifunza pale kanisani wanachukua literal interpretation of the scripture. Maandiko yanasema kutengana ni dhambi. Kwa hivyo haijalishi kama unapigwa kwa ile ndoa, haijalishi kama mapenzi yameisha, kutengana ni dhambi. Na wanawake wanafunzwa wavumilie katika ndoa, manake ukiangalia wengine wao wamelelewa na wazazi ambao wamekuwa wakivumilia ndoa. Ameona mamake akidhulumiwa, lakini mama anamfunza vumilia. Ukienda pale kanisani, ukienda kwa kidini pia unafunzwa kuvumilia. Manake hivyo ndo maandiko yanasema. Kwa hivyo tunapaswa kuangalia vipi maandiko. Tunapaswa kutafsiri maandiko na njia ambayo ina support life. Life giving interpretation of the scripture. Maandiko hayana shida. Biblia kama haijasomwa ama haijatafsiriwa, it's a literature book. Lakini ukiweza kutafsiri sasa unaipatia meaning. Unapata kuna religious leaders wengine ni champions, ni activist, ni ambao wanapigania haki za kibinadamu na wanatumia pia pulpit kupeana messages ambazo zina support maisha. Wengine nao wanatumia pulpit kuhubiri tu salvation. Tunasahau ya kwamba tuko hapa duniani na hapa duniani kuna mahusiano, na ili kanisa iendelee vizuri, ili watu waishi vizuri na tukue na amani, lazima kuwe ni mafunzo mazuri ambayo yanafunza vijana kukua compassionate, kukua empathetic na pia kuchunga na pia kukua caring. Mafunzo ambayo yanafunza ya kwamba sisi wote tumeumbwa in God's image and likeness. Mafunzo ambayo yanasisitiza ya kwamba any life is important. Na maandiko yanatuambia both Kiislamu na Kikristo ya kwamba life is sacred. Mungu alituumba ili tuweze kuishi na tuishi vizuri. Alituumba ili tukue companion, to build companionship na each other. Hakutuumba tuwe na unequal relationships. Maybe nikimalizia hilo swali ningesema we need to revise our religious teachings ama our biblical interpretations to move away from extolling violence, to move away from yale maandiko ambayo yanaleta violence, tuweze kutafsiri na njia ambayo inaleta uhai, inaleta maisha, na pia tuweze kufunza watu kuishi vizuri, manake God is love. Biblia inasema Mungu ni mapenzi, na Mungu anatarajia tuwe na mapenzi na each other. Anatarajia sisi wote tuweze kuangaliana kama wanadamu, si kama mwanaume ama mwanamke. Hivyo ningesema hivyo.
Asante. Kabla sijamhusisha Skola, mumezungumzia kuhusiana na mafunzo ya dini, na nikitoa mfano wa kanisa la Kikristo na pia kanisa la Kiislamu na dini ya Kiislamu.
Naam. Naam.
Kwa mfano kama Waislamu, mtoto akiwa ule mdogo akifika sijui ni umri wa miaka 6 anaingia kwenye madrasa.
Naam. Naam, naam.
Kama ni Wakatoliki, mtoto akifika kutoka umri wa miaka 7 vile anaingia kwenye katekism. Na pia dini zingine kuna yale mafunzo ambayo watoto wanapewa ili kuwa na msingi kufahamu kuhusiana na dini yako.
Naam. Naam.
Mafunzo yale licha kwamba tuliyapata tukiwa wadogo, hakuna vile anavyotusaidia, kwa sababu pia pale kando na kufunzwa kuhusiana na kanuni za dini yako, kuna jinsi tunafunzwa kuhusu yale ambavyo upendo, jinsi ya kuishi na wenzetu.
Naam.
Yale mafunzo hayatusaidii ama tunayasahau.
Kwanza kabisa hebu tuangalie malezi ya watoto yalivyokuwa Kitambo kidogo na yalivyo hivi sasa. Watoto wengi wanalelewa na nini? Watoto wengi wanalelewa na mitandao. Kwa sababu ya nini? Mama yuko kazini, baba yuko kazini, kuna anti hapa na anti ameachiwa kazi nyingi hapa ili amtulize huyu mtoto, anampa mitandao. Mtoto anaanza kutizama mitandao. Na hii kusema kuwa mtoto miaka 7 anapelekwa madrasa, kabla ya hapo anaanzia akiwa mdogo sana. Skuli ya kwanza ya mtoto kabla ya hiyo madrasa, hata hiyo Sunday school, mama na baba ndio skuli ya kwanza. Anaanza kujifunza pale hivi. Lakini tuangalie mazingira yamebadilika na sisi malezi yetu yanafaa yabadilike. Sisi, mimi nakumbuka mama yangu alikuwa akiniambia, nataka kujua marafiki zako wote kwa sababu anawaona. Na ikifika saa 12 kuku akiingia mbele yako utaniona, kwa sababu anataka kujua nina uhusiano gani usiku. Siku hizi Agnes, binti yako yuko chumba karibu na chako, amezima taa, lakini hujui anazungumza na nani, anaonana na nani. Kwa sababu ya nini? Ya mitandao. Kwa hivyo malezi ya watoto yanafaa yabadilike kulingana na mazingira.
Mtandao.
Kuna jambo amegusia hapa mchungaji, nataka kulitilia mkazo sana. Lengo la dini ni nini? Na hapa ndio viongozi wengi wa dini, nikiwemo mimi, tunakosea. Ni kama kuwa dini lengo lake kubwa ni kuwapeleka watu huko huko mbinguni.
Mbinguni.
Hapa duniani tumesahau kabisa. Na ndio sababu Agnes, ikawa ni rahisi sana kuwapeleka watu Shakahola. Kwa sababu ya nini? Twende huko. Na mwenye kuwapeleka akabaki hapa, lakini alisema mchungaji hubaki nyuma kwanza, wengine waende. Na ndio sababu ya kusema dini ni ya huko. Katika dini ya Kiislamu vijana wakajifunga vilipuzi. Kijana mdogo miaka 25 anajilipua na anawalipua wengine. Ndio sababu ya ugaidi. Kwa sababu ya nini? Dini ni ya huko. Sasa tunafaa turejelee malengo ya dini na kufundisha kuwa dini ni ya kuishi hapa ulimwenguni kabla ya huko.
Ni kweli.
Mahali unapokwenda huko na inategemea utaishi vipi hapa.
Hata hupajui.
Kwa hivyo mimi nachukua sasa mafunzo ya Kiislamu na nina hakika ni hayo hayo ya Kikristo.
Ni kweli, hakuna tofauti.
Tufundishe watu namba moja, mwanangu we, hii dini ni ya kukufundisha uhusiano wako na muumba wako, lakini hiyo haitoshi. Inakufundisha jinsi ya kuhusiana na wanadamu wengine wote. Hiyo haitoshi. Inakufundisha jinsi ya kuhusiana na viumbe wengine wa Mwenyezi Mungu. Hata mbu Mwenyezi Mungu ndiye amemuumba, hata nyoka, ama sivyo?
Ni kweli.
Kuna vile tunafaa kuhusiana na yeye. Haitoshi, tumfundishe mwanangu we, hii dini ni ya kukufundisha namna ya kuhusiana na mazingira yako. Ndio unaona kuna uchafuzi wa mazingira. Tukirudi kwenye dini, dini imetufundisha namna ya kuishi katika mazingira. Kwa hivyo dini iwe ni kitu kamilifu, wholesome, sio tu ya huko. Hii mambo ya huko peke yake ndio inatuharibia.
Inafaa kujumuisha ya kule na ya hapa.
Na
Na mahali the destination huko itategemea kama utaenda Karen ama Mathare. Ukifanya maovu hapo unaenda mahala pabaya huko.
Inategemea vitendo vyako.
Yes, basi.
Haya. Haya, Jacqueline, ningependa pia uchangie.
kwangu actually ningetaka pia tuangalie mafunzo yetu kuhusiana kulipa kwa mahari. Mahari kwa kizungu inaitwa bride price. Kwa hivyo unamnunua mwanamke, na mwanamke akinunuliwa, that means you are commodifying and commercializing women.
Umekuwa bidhaa sasa. Ni kama pale dukani utaenda ununua mkate na maziwa.
Unakuwa bidhaa, unakuwa bidhaa, unakuwa bidhaa. Kwa hivyo kwangu nauliza hivi, ni kwa benefit ya nani ambayo huwa tuna carry on hizi practices? Hata kueleza bride price inamaanishaje? Kama sisi kama viongozi wa kidini tunaelezaje kuhusu ulipaji wa mahari? Na nitapeana example. Mimi kama kijana hapa Kenya, kumekuwa na msuko wa kutuma fare. Unapata kijana anapatiwa ile anakuwa ni yako na responsibility, anatuma fare, ananunua kila kitu. Kwa hivyo ananunua mwanamke, ananunua girlfriend yake. Nikifika ile point ambayo huyu mwanamke anataka kuassert their dignity, anataka kukua autonomous, anataka kukua independent, yule kijana ana feel amepoteza pesa yake, manake ilikuwa ya kumnunua. Kwa hivyo nataka tuangazie hata kama viongozi wa kidini, kama madini hapa Kenya, bride price tueleze vizuri, watu waweze kuelewa.
Ni nini tunamaanisha wakati tunasema tulipe mahari? Ilikuwa yamaanisha vipi traditionally? Inamaanisha vipi sasa hivi? Manake naona the root cause of femicide, of gender-based violence, ni kuwa men feel entitled because they have bought the woman. Nimekununua wewe, ni bidhaa, wewe ni property yangu. Nikitaka mahusiano ya nikitaka ku have sex na wewe time yoyote, sihitaji consent, manake nimekununua. Nikifika mahali ambapo wanaona wale wasichana wanaanza kuangaliwa na wanaume wengine, ana feel threatened, unapata inamforce to even killing the partner. Kwa hivyo ningetaka pia wakati tunaongelelea mafunzo, as we reconceptualize the religious practices na cultural norms, let us interrogate the concepts like bride price. Hata hiyo jina tu price,
Jina libadilishwe.
hata si kubadilishwa, hata vile ambavyo tunaelewa. Ningesema hiyo pia inahitaji kuinterrogatiwa in addition to what Sheikh amesema.
Asante. Sasa Skola, nikigeuka kwako, kuna hili swala mtoto wa kike kwa kipindi kirefu humu nchini na pia katika mataifa mengi, haswa mataifa yanayojiendeleza, ameendelea kutiliwa mkazo, ameendelea kupewa kipaumbele. Kuna miradi mingi, ufadhili pia unatolewa kwa sababu mataifa ambayo yamejiendeleza yanajiunga pamoja na mataifa ambayo yanajiendeleza, na unapata kwamba mtoto wa kiume ameenda kuachwa nje, ameendelea kusalia nyuma, ameendelea kuwekwa kando, hashirikishwi inavyostahili. Je, huenda hili limechangia pia?
Ni kweli kabisa. Tukiangalia zile initiatives zenye ziko, most of them ni za kuweza kuendelesha mtoto msichana, the girl child. Lakini ukiangalia, the boy child has been left behind and this becomes a threat kwa msichana, sababu inakuwa ngumu sana kwa kijana ama mwanaume kuweza kuinteract on a very even ground na msichana ama mama ambaye amekuwa empowered. What is happening is that an empowered woman becomes very strong. Kijana ama mwanaume naye ana feel threatened because yeye amebaki nyuma. The mama, the girl has been empowered economically, socially, she has a voice, ako na agency,
Anajua hata haki zake.
anajua haki zake, huwezi ukamwambia anajua haki yake, anajua rights zake. And therefore, to the man, ana feel threatened because our socialization also, which is very much male-centered. Wakati kijana alikuwa mdogo, aliambiwa wewe ndiye jogoo, wewe ndiye mwenye kusema. Alafu akuja kutane na mwanamke ama msichana ambaye anasema, "Hey man, I know my rights." So, and I feel so threatened, and because also we've not trained our men and even women to manage conflict in a peaceful manner, unakuta ile njia anajua pekee ni vita, ni fujo.
Ni fujo.
So anaanza hizo dhuluma, one, because of his power, I mean physical power. Utakuta ataweza ku violate mwanamke more. The other thing, the man is also in a space that is very threatening. Look at the economic situation in Kenya. Everybody is so stressed. Na sababu hakuna njia ya kutoa hizi stress, utakuta most of the men will actually go to the weakest link in their space. And now the weakest link here ni mwanamke. That is not to say that it's only men who perpetrate violence, even wanawake. Na ndio maana tumeona kwa news siku ingine kuna msichana ambaye amedhulumu mama, kumuua, kuweka sumu. So sababu of the stress levels and inability to manage our stress and manage conflict, then tunaendelea kudhulumu wanawake na wanaume. The other thing, development partners, I think wamesahau pia wanaume na vijana Wanafaa kuandamana. We must be in tandem in terms of development and empowerment. Sababu tukianza kupeleka mmoja mbele na mwingine tuache nyuma, hatutaweza kwenda pamoja. So what we are saying is we need more initiatives to empower the man. As Faith to Action Network, we have different programs that we are doing to empower the men. One, tuna train viongozi wa dini kuweza kuwezesha wanaume kuishi in a positive way as men, what we are calling positive masculinity. That you don't have to be violent to be known to be a man. That your strength is not known by the magnitude of the violence that you vet on women. That you can be a loving man, you can be a peaceful man, and still be a man. That is the positive masculinity. We are also talking about bringing what we call intergenerational dialogues, where, just like Sheikh and Reverend has said, there's that disparity between the young and the old. How do we bring them together? Ndio wale ambao wamekomaa kidogo na wako na knowledge on how to live positively wanaweza kupitisha hii habari to the young people, both men and women.
Bado nikisalia hapo nikuulize swali. Hapo nikisalia tu bado kwa yule mtoto wa kiume, kwa sababu utaona kwa haya mashirika mengi, miradi ya maendeleo ambayo imewekwa pale na inaendelea kuendelezwa ili kumuinua huyu mtoto wa kike, inaendelezwa na wanawake. Mbona wanaume wasichukue pia vile vile, iwapo ni wanaume viongozi wa kisiasa, viongozi wa dini ama viongozi wengine wote wa kijamii, wale wa wanaume, na kumuinua sasa huyu mtoto wa kiume? Mbona hawafanyi vile?
Ni kweli kumekuwa na gap hapo. And like Sheikh mentioned, is one of the people who has been very vocal in empowering the boys. I mean the boy child. Na sasa ile kitu tuna insist is that the men must also take their space so that they initiate the boys into positive ways of living. So that the men do not sit back and say, "Hapana, hii ni mambo ya wanawake. Ama sisi kama wanaume, we are not part of it. Or are not affected by violence." Wanaume siku hizi are coming out very strongly, na viongozi wa kanisa pia wako na ile miradi ambayo wanaleta wanaume pamoja ili waweze kuongea na kuempower the less, I mean the younger people. To give an example, I'm of the Catholic faith. In the Catholic Church, we have the Men Association, and they have initiatives, especially the Beacon of Hope, where wanasaidia vijana kuweza kugrow kama respectable people, people who love women, people who respect women, and people who value life. So kuna hiyo mikakati iko, inaweza kuwa it's not as strong as the women rights organizations, but they are getting there.
Shikilia hapo. Amemalizia vizuri sana kwamba miradi iko lakini haina ule uzito kama miradi ile ya wanawake.
Naam. Naam. Naam.
Tatizo liko wapi? Kwa sababu akina Lithome mko mmesoma, mnafahamu, mnajua hata hizi haki za wanawake na wanaume.
Tatizo. Naam. Naam.
Mbona hata wakati pia mnapojitokeza kumshikilia yule mtoto wa kiume hamjitokezi kwa mgurumo kama jinsi wanawake wanavyoguruma?
Kwanza ni kwa sababu utaona kuwa mikakati ya kumwezesha mtoto wa kike imepewa kipaumbele kuliko mikakati ya kumwezesha mtoto wa kiume. Kwa hivyo suluhisho liko wapi? Asiache mtu yoyote nyuma. Mtoto wa kike asiachwe nyuma na mtoto wa kiume asiachwe nyuma. Tushirikiane. Kuna jambo ambalo Skola ametaja hapa na umelitaja Agnes hapa. Kwa mfano, kama ni mradi wa kuwawezesha wanawake, unaona ni wanawake peke yao. Kwa hivyo watu wanachukulia hili ni jambo lao, na hapo mimi naona kuna tatizo. Na nitakupa mimi tajriba yangu mwenyewe katika kupambana na ukeketaji nilipojiingiza ndani yake. Haya, kama ni mradi ambao ni wa kumuinua mtoto wa kiume, ni wanaume peke yao. Kwa hivyo inaonekana hili ni tatizo lao. Tunaweka sasa mpaka baina katika jamii. La sawa ni lipi? Ni sote. Ikiwa ni tatizo linamkumba mwanamke, wacha tuonekane wanaume na wanawake tunashirikiana kulitatua hilo, kwa sababu ni tatizo la jamii. Mimi nilipoona katika jamii yetu ya Kiislamu, Dini inatumika vibaya kuendeleza ukeketaji. Niliingia ndani yake. Vita vya kwanza nilivyopata ni kutoka kwa viongozi wa dini wenyewe. Sema, kwa nini unaingilia mambo ya wanawake? Lakini mimi nataka kurekebisha dini kwa sababu dini inatumika hapa kuonyesha kuwa hili linafaa. Na ikawa na nguvu sana, watu wakaona kumbe sio jambo la wanawake, linamhusu mwanamume, kwa sababu huyu mwanamke ambaye ananyanyaswa ni binti yangu, ni mke wangu, ni dada yangu, ni shangazi yangu, ni mamangu.
Ni dadako.
Kwa hivyo tushirikiane, isionekane huu mradi ni wa wanawake ndio wanaosaidiwa, ndio wanaofaidika, sisi hatuhusiki. Sote katika jamii tuwe pamoja, na hapo ndio tutapata suluhisho, tuache kutengana, kwa sababu mwisho wa siku huyu kijana ambaye tunamwezesha, tunataka aweze kuishi na yule mwanamke ambaye amewezeshwa pia. Kwa hivyo tumjenge huyu na tumjenge yule, wawe sawa.
Wakuwe wako sawa. Mmoja siwe juu, mwingine yako chini.
Tukimwacha nyuma na haya, kuna jambo nataka kurekebisha kwa sababu ni la kidini kuhusu bride price hii. Nakubaliana na dadangu Bishop hapa. Hata katika baadhi ya makabila, mimi si Mkikuyu lakini nimekulia katika mazingira ya Kikuyu. Utasikia mtu akisema nenderagoranire, nilinunuana. Labda hata kule ulikotoka wewe, labda lugha inayotumika ni kogora. Nafikiri tunafaa tuondoe hiyo kasumba kuwa umemnunua mtu.
Ndio maana nikauliza kama jina.
Yeah.
Kwa sababu binadamu si bidhaa.
Hawezi kununuliwa. Na hicho unachokitoa si thamani yake. Hana thamani. It's priceless. Sasa tuje katika mambo ya dini, na unajua dini ina hasasia, it is sensitive, na ndio muhimu kila dini ichukuliwe kivyake. Sasa hili neno la mahari, kwanza katika dini ya Kiislamu ni neno mahari liko, lakini hakuna bride price na sio thamani ya mwanamke, na haifai watu kukaa chini kuanza kuzungumzia utatoa ngapi ama nini, ni makosa, lakini watu wanafanya hivyo. Mahari imewekwa kama nini na imetajwa ndani ya Qur'ani. Unaambiwa ni zawadi. Neno ambalo limetumika pale ni zawadi. Unampa yule ambaye amekuja kwa mke wako, si wazazi wake unawapa, ni yeye mwenyewe unampa zawadi, yeye ndio anaamua. A token of appreciation ndio Mwenyezi Mungu ameweka pale hivi, na sio thamani yake. Na unaambiwa ile ni deni yako, hata ukifa kabla ya kulipa ni deni lazima ulipe pale. Na ni mwanamke mwenye kusema. Mimi nakumbuka binti yangu alipoolewa, tulimuuliza unataka kulipwa kitu gani? Alisema nataka niletewe kitabu cha Qur'ani. Nyumbani kwangu vimejaa vingi hivi, lakini hiyo ndio alikubali as a token of appreciation, ameletewa kitabu. Sasa wale wasiojua nasema na kwa baba yako si zimejaa hivyo vitabu? Sema hapana, it is a token of appreciation. Kwa hivyo tunafaa kama ulivyosema Reverend hapa, ielezwe hiki ambacho anatoa mwanamume kumpa mwanamke, je, ni thamani yake amemnunua? Iondolewe hiyo kasumba ya kuwa huyu umemnunua. Nakumbuka nikiwa mdogo, kuna jirani yangu alikuwa anapenda kumpiga mke wake sana, na ukimuuliza anakwambia huyu ni wangu.
Ile mnunua.
Ni wako mbori na ng'ombe ciathire kwao ikianagia, ati zilienda kwao zikipiga kelele mbuzi, nitafanya vile ninataka na yeye. Kwa hivyo pia tunafaa tuondoe hiyo kwa mwanamke hanunuliwi. Na tatizo lingine ni wazazi pia, wacha tuseme ukweli. Wajua kukiwa na, unajua jipu Agnes, boil. Jipu huwezi kusema liko mahali fulani, sitaonyesha liko wapi, halitatibiwa. Hata kama liko mahali pabaya, ambia daktari na litibuliwe ndio liishe.
Lazima utaonesha.
Wacha tutibue hili. Wazazi pia wanachangia hii. Binti yangu anaolewa, haya tukaeni chini sasa tuzungumzie habari ya mahari. Huyu nilimsomesha, alivunja sijui sufuria mamake, sijui nini, utalipa hiyo yote.
Anaweka orodha. Anti pia wako pale.
Si ndio?
Sasa akishatoa hiyo yote, si anaona amemnunua.
Hello?
Kwa hivyo wazazi,
Na mwenyewe hata ametoa na machungu kwa sababu hata labda alikopa kwa sababu kiwango alichokuwa nacho na kile ambacho ameitishwa hazipatani.
yes. Yes. Kwa hivyo wazazi, ogopeni Mwenyezi Mungu, msiwe. Alafu mwingine anasema mimi nimezaa, kama mimi nina wanne, unaanza kuhesabu hizo ng'ombe 12 mara 4, hizo ni ngapi? Unawachukulia watoto wa kike kama ni bidhaa.
Unafanyia biashara.
Kwa hivyo wazazi tuanze kuwafundisha. Sasa Bishop, kazi ni kwetu mimi na wewe.
Yeah.
Haya mahubiri ya kanisani na msikitini ya huko tu spirituality peke yake, mimi nafikiri tubadilishe, iwe ni spirituality and life here.
Tuachane nayo.
Mambo ya kwenda heaven perpendicularly tuachane naye. Tuwafundishe watu namna ya kuishi, uhusiano hapa duniani. Hayo hayo mafunzo ya dini yako ndani yake, vile tutaishi hapa kabla ya kwenda huko.
Halafu tatizo lingine, na skola sijui kwa nini hataki kulizungumzia hili, na hatalizungumzia kwa sababu sheria zipo ama hazipo?
Liseme.
Kwa nini hazifanyi kazi?
Zipo.
Hapo ndio tuna tatizo lingine. Wale walio na jukumu ya kutekeleza sheria, sheria zetu ni nzuri sana, lakini tatizo hakuna
Ni utekelezaji na
Utekelezaji.
utekelezaji wa sheria.
wanaosimamia utekelezaji.
Ndio hao sasa.
Haya, tukimalizia pia, ni wakati upi, kwa sababu wanaoathiriwa ni waumini wenu na wanao pia wanaotekeleza huu uhalifu ni waumini wenu.
Naam. Naam.
Wakati mshirika amekuja kwako, iwe amekuja kwako kiongozi wa dini ya Kiislamu ama amekuja kwako kiongozi wa kanisa, na anakuelezea zile changamoto ambazo anapitia, ni wakati upi sasa utamwambia ni wa kuvumilia ama ni kuondoka kwenye hiyo ndoa, kwenye hayo mahusiano? Kwa sababu baadhi pia wako tu kwenye mahusiano hawajaanza kuishi pamoja. Utajuaje sasa hapa mahali imefika, Agnes kimbia, Agnes vumilia, na tusivumilie juu ya watoto?
Sasa hilo ni kwangu ama ni kwake Bishop?
Nyinyi wote wawili, nyinyi ni viongozi wa dini, ama
Bishop kwanza wewe.
Acha nianze.
tuanzie na
No.
Itakuwa ngumu sana kwa Alright, itakuwa ngumu sana kwa kiongozi wa kidini kumwambia mtu ambaye yuko kwa ndoa aondoke katika ndoa yake.
dakika moja tu.
Mafunzo umeona, watataka kujua mbona unataka kuondoka, ni nini ambacho kinaendelea.
Hata nikija kwako jicho limefura, utaniambia tu nirudi tu pale, labda siku ya pili nitakuja la pili.
Utauliza, na hapo ndo kuna tatizo, manake tuna victimize the victim. Utamuuliza ulichangia wapi ndo upigwe, ni nini ambayo haukufanya. Na utapata viongozi wengine wa kidini watamwambia basi tuombe, Mungu ataweza kusimamisha ndoa yako. Kwa hivyo tunahitaji pia kubadilisha, tunahitaji kuangalia realities na kuangalia pia binadamu. Kama hiyo ndoa haifanyi kazi, mwambie aondoke, manake the life of that lady, the life of that man is more important than yale mafunzo ya tukaeni pamoja na tuombe.
Tuombe.
Jinsi ambavyo Sheikh amesema, tuache kutenganisha our pulpit messaging ama our religious teachings with lived experiences of people.
Yeah.
Haya, shikilia hapo Ibrahim, tukimalizia.
Na mimi ni suluhisho ni haraka sana. Hata hivi sasa nilikuwa namwambia scholar na reverend hapa, tukiwa pale tunasubiri, kuna kesi hivi sasa ninamsaidia mwanamke atoke katika ndoa yake. Lakini imefikia vipi? Kwanza, kulingana na mafunzo ya dini yangu, ni makosa kumwambia mtu vunja ndoa yako. Lakini mimi humuuliza haya maswali, na ndio nimemuuliza huyo msichana sasa hivi, je, katika hii ndoa yako kuna mapenzi? Hakuna. Anakuumiza huyu mwenye kukuumiza anakupenda kweli? Dini imesema kuwe na mapenzi katika dini, unasema hakuna. Haya, anakuumiza, dini inasema asikuumize. Anataka kukudhulumu kijinsia, dini inasema asikudhulumu kijinsia. Basi sasa uamuzi ni wako. Dini imekataa hayo yote, malengo ya ndoa sio hayo, lakini uamuzi si wa mamako au wa babako, ni wako.
Ni wako binafsi.
Na huyu mwanamke baada ya mimi kumweleza kuwa dini haikubali haya, yuko kotini hivi sasa, nimemsaidia kwenda kotini kwa sababu mimi pia ni wakili. Sasa uamuzi umetoka kwake, lakini nimemsaidia. Lakini mama yake bado anamwambia fanya subira, hata mimi nilisubiri, kama sikuvumilia hungepatikana wewe.
Nilivumilia.
Tuacheni hiyo lugha pia.
Haya, asante. Tukimalizia sekunde 30. Wengine pia wanavumilia kwenye ndoa kwa sababu ya watoto.
Yes, because hivyo ndivyo tumeambiwa. Na kama vile wamesema wazazi wetu walituambia, hata sisi tumevumilia. So tunavumilia sababu ya watoto.
Ibrahim hata ametupa kisa.
Lakini kitu ingine pia, because of disempowerment of women, that they are so dependent on men economically, anasema wacha nivumilie ndio at least watoto wangu waweze kusoma, ndio niweze kuishi yale maisha ambayo
Tumezoea.
tumezoea. And for that reason, because of the economic dependency on men, then wanawake wanaendelea kuvumilia yale. And then the other thing is the stigma associated with separation. That huyu mwanamke ndiye ametoka kwa ndoa yake, yeye ndiye hakuweza kutunza ndoa yake. Pahali nimetoka tunasemanga mwanamke ndiye she builds a home, you know?
Ndiye anajenga boma.
Yeye ndiye anajenga boma. So ukienda ukitoka kwa hiyo boma, inaonekana wewe you are not strong enough to build your family. And therefore the stigma and the discrimination that comes with leaving your family makes women to stay.
In violent spaces. The other thing, of course, is the judgment. Nikitoka kwa ndoa yangu sahi, nikikuja kwako utakuwa unaniangalia kama yule mama ambaye hawezi tulia, and probably pia unaniangalia na ile macho ya alitoka kwa bwanake, anakuja kwangu, probably atachukua bwanangu pia.
Atamnyakua huyu.
Atachukua huyu. So there are so many hidden things that make women stay in abusive relationships. There's also something else we call learned helplessness, that umezoea, umefikiria ndio hivyo, inafaa kuwa hivyo, and there's nothing you can do. You are so used to violence.
Haya, asante sana. Bila shaka mmekuwa wazungumzaji wazuri. Jacqueline Makena ambaye ni askofu wa kanisa la Methodist, Sheikh Ibrahim Lethome ni kiongozi wa dini ya Kiislamu pamoja na mwanachama wa SUPKEM, pamoja na Scholastica Kare, yeye ni mtaalam wa jinsia. Bila shaka ni mengi ya kuzungumziwa, hatuwezi maliza hayo yote kwenye kikao kimoja, lakini ikizingatiwa kwamba mwanzo wa kipindi cha siku 16 uliweza kuzinduliwa hapo jana, ni siku 16 za kutoa hamasa kuhusiana na dhulma dhidi ya dhulma za kijinsia, na hususan Kenya ikiangazia matukio ambayo yamekuwa yakijitokeza katika kipindi cha hivi punde cha mauaji ya wanawake pamoja na dhulma dhidi ya wanawake. Mtazamaji, kufikia hapo na waaga wageni wangu pamoja pia na kuchukua pumziko fupi mno. Usiende mbali, kwenye awamu ya 4 na ya mwisho nitakuwa narejea na taarifa zaidi. Usiende mbali.